Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Sayyidina Abu Bakar Siddiqi, baada ya ile vita iliyosababisha masahaba wengi walihifadhi Qur'ani kufa, akamwendea kumwambia ikusanye Qur'ani. Alisema, vipi nifanye kitu ambacho mtume hajakifanya? Alisema, lakinahu khairun, lakini jambo hilo ni kheri. Na nikakumbuka wakati inakusanya Qur'ani kwa mara ya kwanza kutolewa katika miguu ya ngamia, mifupa ya ngamia, katika ngozi na magome ya miti, iwe mahala pamoja. Wanaeleza watu wa tarikhi kwamba Qur'ani ilivyokusanywa, sahaba mmoja akiitwa Zaidu hakuwepo. Siku aliyopatikana akaambiwa tumeikusanya Qur'ani wakati haupo. Akawaambia nisomeeni. Ikasomwa Qur'ani. Walivyoisoma akawaambia tamma al-Qur'anu illa aya, imetimia Qur'ani yote kasoro aya moja tu ndio hakuna huko. Anawaambia wenzake Qur'ani yote imetimia kasoro kuna aya moja tu ndio haipo. Wakaangaliana mara mbili mbili, akamwambia usitufutanie bwana, sisi tumekaa tumeangalia hapa, tumekusanya, leo wewe mmoja tumeambiwa Qur'ani imetimia, kuna aya moja hakuna. Ikipatikana hiyo jambo limetimia. Akawauliza aya gani? Wakamuuliza aya ipi? Ndio akawaambia minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Masahaba wote wakakumbuka kwamba kweli hiyo aya haikuandikwa, na wakakumbuka kwamba aya hiyo Mtume aliisoma sallallahu alaihi wasallam wakati anamzika Mus'ab ibn Umair. Aliisoma wakati anamzika sahaba Mus'ab ibn Umair ambaye alikufa, aliuawa kikatili katika vita Uhud. Mus'ab ndio mtakumbuka, ndio sahaba aliyetumwa na Mtume Muhammad kuondoka na wale waliokuja Maka wakati Mtume yuko Maka kusilimu katika ile bai'a ya Aqaba ile ya pili nadhani kama sikosei, walimu zangu wapo watanikosoa na kusahihisha. Wakamwambia baada ya kusilimu tupe mtu, ndio akawapa kijana Mus'ab ibn Umair aende nao akawafundishe, ndio dini ikaenea. Fantashara alislamu fi almadinati hatta lam yabqa baytun min buyuti almadinati illa fihi dhikru alislami. Khulafu lakini juzi ya kwanza Sheikh Aziz Muhammad akasomesha, nakumbuka yuko Ihya akasomesha kipande. Hatta lam yabqa baytun min buyuti almadinati illa wa fihi dhikru alislam. Alikuwa ni Mus'ab ndio mwalimu wa kwanza kupita Madina, kiasi kwamba mtu mmoja kafanya da'wa mji wote ukapata nuru ya Uislamu. Leo mashekhe wako wengi, lakini misikiti yetu haijai. Madaruweshi tuko wengi, lakini misikiti ibada hazifanyiki. Maanake pia tuchukue mafunzo. Ndiyo masahaba wakakumbuka kwamba siku ile Mtume alisoma minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mtume alisoma aya hiyo, masahaba alilia. Mus'ab alikatwa mkono wa kulia akiwa ameshika bendera katika vita ya Uhud. Bendera itaka kudondoka chini, akaikamata kwa mkono wa kushoto, wakakata mkono wenyewe wa kushoto, akaishikilia hivi kwa vipande vilivyobakia kwa mikono, akakata shingo. Abdurrahman bin Auf siku moja anafuturu, kaletewa mapochopocho katika sahani yake. Alikuwa jamaa ana mzigo, ana pesa nyingi. Anaanza kufuturu, akakumbuka siku ya Uhud, akashindwa kufuturu, akawa analia. Anasema tumemzika Mus'ab siku ya Uhud, ana nguo ukiipeleka kichwani miguu inabaki wazi, ukiipeleka miguuni kifua kuja juu kinabaki wazi. Mtume salama akaamrisha ipelekwe nguo kichwani afu chini afunikwe na majani. Kazikwa mtu huyo alikuwa ni mpambanaji wa dini, akiwa maskini, nguo hana. Ndio faida ya kukumbuka tarehe ya Kiislamu, tunapata nukta za kukumbushana kama hivi.